Na karibu katika Jamii Leo ili kukuweza kukuangazia yale yaliyojiri siku hii ya leo katika mtandao wetu wa JamiiForums. Jina langu ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Goda, karibu tuweze kuwa pamoja katika habari ambazo zimejiri siku hii ya leo kutoka katika mtandao wetu wa JamiiForums. Tukianza na habari yetu ya kwanza ambapo CRDB yapata hasara ya shilingi bilioni 2.
Tunaambiwa kwamba benki ya CRDB imetangaza hasara ya takriban shilingi bilioni 2 katika hesabu zake za robo mwaka, kwa maana quarter financial statements. Taarifa za fedha zinaonyesha kuwa mikopo mingi haijalipwa, kwa maana pia nyingine underperforming loans. Lakini pia CRDB walikuwa wana limbikizo kubwa la deni la kodi la muda mrefu.
Naam, hivyo ndivyo tunavyoanza habari yetu ya kwanza kutoka huko ambapo tunaambiwa CRDB kupata hasara hiyo ya takriban shilingi bilioni 2. Kwa upande wa takwimu, asilimia 45 ya maoni zaidi ya 16,000 wamedai ni mapinduzi ya mobile banking, na asilimia 55 kwa upande mwingine wakihusisha kuanguka kwa mabenki kutokana na serikali kubana wafanyabiashara.
Huo tu ni upande wa takwimu, lakini katika baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye Figa anasema hapo sio ishu ya serikali kubana wafanyabiashara. Naamini huduma za fedha katika simu za mkononi zimechangia kuzishinda kibiashara taasisi za benki.
Ndivyo asemavyo Figa, lakini akifuatiwa naye Aisha Bu anasema ipo namna. Juzi tu ile Twiga Bancorp imetangazwa kufilisika. Magufuli unatupeleka wapi? Tunapata mashaka au ndiyo mabadiliko haya?
Ndivyo ambavyo anavyouliza hivyo. Na wakati huu sasa tunaelekea katika habari ya pili ambapo tunaambiwa Rais Magufuli ahimiza ushirikiano kati ya Kenya na Tanzania.
Hiyo ni habari yetu ya pili kutoka huko nchini Kenya ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ameanza ziara yake ya siku mbili nchi jirani ya Kenya leo hii, ambapo zaidi ya kufanya mazungumzo na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta, atazindua pia barabara ya Southern Bypass iliyoko jijini Nairobi.
Rais Magufuli akiwa nchini Kenya amewakaribisha Wakenya wote wanaotaka kufanya biashara na kuwekeza Tanzania, akisema kuwa waje hata leo.
Ndivyo wanavyosema. Ndivyo walivyokaribishwa hivyo wa Kenya kuja kuwekeza nchini Tanzania na Rais Dr. John Magufuli. Lakini kwa upande wa takwimu maoni ni 7,600 na zaidi, lakini mtazamo wa jumla ukionyesha asilimia 80 wamefurahishwa na ziara hii itakayoimarisha uhusiano baina ya Kenya na Tanzania. Lakini kwa upande mwingine asilimia 20 wameshauri ziara hii itoe fursa na kwa Tanzania kuwekeza Kenya pia, isiwe ya upande mmoja.
Naam, kabisa. Na katika baadhi ya maoni ya wadau, tukianza naye Siamaru anasema ziara hii ilipaswa ifanyike mapema sana. Safi viongozi, sisi ni majirani, lazima tuwe na ushirikiano namna hii.
Ndivyo anavyosema hivyo Siamaru. Lakini kwa upande wake Amoxlin anasema kwamba namsihi awaombee vijana ajira huko, maana huku uhakiki hauishi.
Mbali na hayo, sasa ni wakati ule wa kuelekea katika hoja na hoja leo inasema hivi inahusiana na kutengana kwa wanandoa, inavyosema wanawake kuacha watoto kwa baba, hivi ni akili kweli?
Naam, Dinazarde anasema kwamba unakuta mwanamke au mdada anajifungua mtoto wake kwa uchungu mkali, yani hapa hakuna mfano, halafu unamwacha mtoto kwa baba yake mkitengana, huyo baba yake anaoa mwanamke mwingine. Hapo ndipo jini tafrani linapotokea. Japo sio kina dada wote wana roho mbaya za kutesa watoto wake au watoto wa wenzao, lakini wapo wale ambao hawapendi kulea mtoto ama watoto wa mwanamke mwenzie. Sasa mama wa kambo kama hapendi mtoto wako atanyimwa chakula, atapigwa, atafanyiwa kila aina ya shida hapa duniani.
Na akiendelea kusema wewe umekaa huko na kujipodoa kusiko na maana, wala huwazi mwanao yupo kwenye hali gani, upo upo tu wala humfikirii. Ndio matokeo yake, mtoto kishapata matatizo ndio unashtuka kama umefumaniwa. Kama uliweza kubeba mimba, lea mwanao, usimwachie baba yake hata kama hataki kutoa matumizi. Aidha, lea mwanao au watoto hukua tu, japo utapata shida kulea peke yako, lakini mtoto atakuwa utasahau. Au vumilia ukae naye, mlee watoto.
Awe na uvumilivu, akae na mwenzake wale watoto. Waswahili walisema kwamba hakuna ng'ombe anayeshindwa na nunduye ama hakuna tembo anayeshindwa na mkonga wake.
Kwa upande wa maoni, asilimia 60 ya wachangiaji zaidi ya 300 wenyewe wanakubaliana na hoja kuwa mtoto asiachiwe baba iwapo wazazi wakitengana. Asilimia 40 wanasema kuwa kila mzazi ana haki ya kuwa karibu na mwanawe.
Ni takwimu hizo, na tunaelekea katika baadhi ya maoni ya wadau tukiangalia wamemshauri nini. Tukianza naye Mike D anasema mwanamke mwenye busara huondoka na wanaye na si kuwaachia kwa mzazi na si kumwachia mzazi mwenzake, maana kama tunavyojua sisi wanaume ni watu wa mizunguko ya hapa na pale ili kujitafutia riziki. Sasa kama umeniachia watoto itakuwa ni ngumu sana kwao kupata malezi ambayo mama yao angewapatia hata kama kukiwa na dada wa kazi.
Ndivyo hivyo. Na kwa upande wake Mrs. Van anasema kwamba mimi mtoto wangu wa ujanani yupo kwa baba yake na analelewa vizuri tu na huyo mama wa kufikia muda mwingine mpaka anaona wivu. Sio mama wote wa kufikia wana roho mbaya, wapo wazazi kabisa wenye roho mbaya pia. Sijui kama lina ukweli hili.
Na hapana, mimi sifikiri hivyo. Basi kuanzia hapo ndipo ambapo tunakusanya kile kilichokuwa chetu katika jamii leo. Ulikuwa nasi, mimi ni Hasna Ali.
Mimi naitwa Ramadhan Ngoda, tukusihi tu kwamba tuendelee kuwa pamoja katika mitandao yetu mbalimbali ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa kuandika JamiiForums. Shukran kwa kuwa pamoja na wakati mwema.